FPCT Nkuhungu kwa mchungaji Yepi Ngamie ndipo ripoti ya kutoka kanisani siku ya leo hapa jijini Dodoma inapotoka, ambapo katika kanisa hili leo mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa hili, mzee Joseph Masawe aliweza kuhubiri neno linalohusiana na utoaji, huku akiwasisitiza washirika wa kanisa hili kuweza kujiwekea hazina yao mbinguni, mahali ambapo nondo na wezi haziwezi kuvunja. Twende tukapate kwa ufupi kujua somo hili ambalo mtumishi wa Mungu ameweza kulihubiri. Ni pia washirika wa kanisa hili wamewezaje kulipokea neno hili? Twende tukajionee.
Andika, utoaji na ukarimu huleta mafanikio ya kiungu au huleta mafanikio kwa muumini. Kuna watu wanatoa sadaka watoto wao ili wafanikiwe. Kuna watu wanatoa sadaka mama zao ili wafanikiwe, wapo. Lakini sisi ambaye tuko katika nyumba ya Mungu tunamuinua Kristo, tutoe sadaka katika madhabahu ya Bwana, Mungu atatuinua. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanatamani kubarikiwa? Hamtaki? Usiogope, nyosha mkono, Bwana anakuona. Wangapi wanataka kubarikiwa? Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna kanuni nyingine ya kufanikiwa bila kumtolea Mungu. Inawezekana huna chochote cha kumtolea Mungu. Fanya kazi ya Mungu kwa bidii, walete watu kwa Yesu. Fanya kazi za kanisani, njoo udeki kanisani, njoo ufanye usafi kanisani. Nataka nizungumzie habari ya utoaji kwa kanisa la Mungu. Utoaji unaweza kukuletea baraka za ajabu. Utoaji unapotoa unaweza kukufanya wewe, hata kama afya yako ilikuwa sio nzuri, Mungu akaachilia uzima kwa sababu ya sadaka. Mungu anatamani utoe kwa moyo wa kupenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengine wanatoa kwa maumivu. Kuna watu wengine wanatoa kwa kunung'unika. Toa kwa upendo, kwa moyo wa kupenda, ndipo baraka hizi zitakujilia. Soma ule mstari wa mwisho wa 8.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema. Unajua kuna neema za namna nyingi, kwa wingi,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna
ili nyinyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote,
siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
mpate kuzidi katika kila tendo jema. Hebu mpigie Bwana kwa makofi jamani. Yaani Biblia inasisitiza kwamba kila riziki, yaani unajua kila riziki maana yake nini? Yaani chochote, kila chochote ukihitajicho Bwana anafanya kwa kutoa kwa moyo wa kupenda. Yaani ukitoa sadaka ndugu yangu unanungunika, hiyo umeitupa. Jitahidi kutoa sadaka, tutajitahidi kutoa sadaka kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa upendo kwa moyo wa kupenda. Tuwape watu vitu jamani. Niliwaambia watu nikamwambia jamani, hivi vitu tunaving'ang'ania tu, lakini tunaviacha.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu ninaitwa Etas Emmanuel, pia ni mama mchungaji wa kanisa hili la FPCT Nkuhungu. Kweli na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo. Tumemwona Mungu akituhudumia. Mtumishi wa Mungu Joseph Masawe amehubiri neno zuri linalotuambia kwamba tuweke hazina mbinguni. Kwa kweli nimejifunza vitu vingi, nimemuona Mungu katika neno hili na nimejifunza vitu vingi. Ukiwa kama mtumishi wa Mungu unatakiwa kuweka hazina yako mbinguni, maana hata kama utakapoweka hazina yako duniani vinaharibika na havina faida yoyote, lakini ukiweka hazina yako mbinguni ina manufaa makubwa mbele za Mungu. Nimejifunza pia kuhusu utoaji. Katika kutoa kuna baraka nyingi sana. Kwa kweli nimemuona Mungu sana katika ibada ya leo. Mungu awabariki.
Naitwa Johnson Jackson Kiteme, ni shemasi wa kanisa hili. Leo katika ibada yetu tumefundishwa kwa habari ya utoaji. Tumefundishwa maana ya utoaji. Mungu anaweza kutubariki kwa utoaji.
Mungu anaweza kutuongoza kupitia utoaji. Mimi binafsi nimebarikiwa sana neno la leo kwa sababu naamini katika kutoa ndiko ambako Mungu anapoweza kufungua milango yangu ya baraka katika kila jambo. Na nimebarikiwa sana na hili neno kwa sababu ndio msingi wa maisha yetu sisi kama Wakristo, ili tuweze kuendelea kukua kiroho na kimwili pia kupitia utoaji.
Kwa majina yangu naitwa Margaret Masawe, ni mshirika wa hapa hapa FPCT Nkuhungu. Ninatumika mahali hapa nikiwa mwimbaji, lakini pia ni mama mzee wa kanisa mahali hapa. Ibada ya leo kwa kweli ninashukuru Mungu, imekuwa ibada njema, ibada ya baraka. Tumemuona Mungu kupitia neno la Mungu, kupitia mtumishi wake. Tumejifunza habari ya kumtolea Mungu, ya kwamba katika kutoa ziko baraka mbalimbali. Ukitoa utamuona Mungu akikuhudumia, ukitoa utaona Mungu akifungua milango ya mbinguni na duniani. Ukitoa Mungu ataachilia uponyaji katika maisha yako. Mungu awabariki.
Naam, mtazamaji, hiyo ndio ripoti ya leo ya Jumapili kutoka kanisa hili la FPCT Nkuhungu, ambapo mtumishi wa Mungu Joseph Masawe kama ambavyo umemsikia ameweza kuhubiri kuhusiana na neno zima linalohusu utoaji na kujiwekea hazina zetu mbinguni, lakini pia umeweza kuwasikiliza na kuwatazama washirika kwa namna ambavyo wameweza kulipokea neno hili. Kukuletea ripoti hii kutoka hapa FPCT Nkuhungu Dodoma, mimi ni Alois Mbezi.